Hatimaye klabu ya Simba imekamilisha usajili wa mchezaji kutoka katika nchi ya Afrika ya Kusini, South Africa, kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, mchezaji aitwaye Rushine De Reuck. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi ya beki, lakini anaweza kucheza pia nafasi ya kiungo wa kati ama defensive midfielder. Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 29 na hii ndio saini ya kwanza kabisa kwa klabu ya Simba kuweza kuitambulisha rasmi kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram. Ebana, amevaa jezi ambayo tayari inamdhamini Betway, jezi fulani hivi na logo ya Diadora na Mokola, alafu upande wa kushoto kuna logo ya Simba Sports Club, then juu tunamwona J Root. Huu unaonekana ndo uzi mpya wa klabu ya Simba ambao wanaenda kutumia maybe next season. Sasa sijui ni uzi wa mazoezi ama ni uzi wa moja kwa moja wa mechi, kwa sababu bado Simba Sports Club hawajaweza kutambulisha jezi zao mpya. Sasa uzi sijui ndo utakuwa mazoezi ama ndo uzi mpya, maana uzi wenyewe tayari ni wa moto kweli kweli, bonge moja ya jezi. Simba Sports Club wanaendelea kuishangaza Tanzania na hii wiki ni wiki ya Simba Sports Club. Ebana, hii sajili unaipa asilimia ngapi katika zile asilimia 100? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Ni wazi sasa klabu ya Simba Sports Club imeshamalizana na mshambuliaji hatari wa Kigana Jonathan Sowah, na hivi karibuni tutamshuhudia ndani ya jezi ya mnyama. Kambi hiyo ya Singida imemwaga rasmi nyota huyo kupitia katika ukurasa wao wa Instagram. Jonathan Sowah ni mmoja wa washambuliaji tishio sana katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa. Sowah alijiunga na Singida Black Stars katikati ya msimu tu, lakini mpaka anamaliza ligi alikuwa tayari anawakaribia wafungaji bora ambao wameanza mwanzoni mwa msimu. Sowah alifanikiwa kumaliza ligi akiwa na magoli 13 katika msimu ulioisha. Huyu ni mmoja ya wachezaji ambao mwanzoni kabisa hata kabla ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili, watu wengi walimhusisha kujiunga na klabu ya Young Africans. Hata katika moja ya mahojiano na vyombo vya habari aliwahi kumtaja Engineer Hersi Said kama baba yake mlezi hapa Tanzania. Maswali ya wengi, imekuwaje tena Sowah kutimkia katika klabu ya Simba na sio Young Africans? Kuna wanaosema swala la nidhamu ndio tatizo kubwa, wengi wakijaribu kuunganisha dots kwenye ile kadi nyekundu aliyoipata wakati wa mechi ya fainali ya CRDB Federation Cup, mechi iliyowakutanisha Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Kuna waliofika mbali na kusema kwamba Sowah ni the walking red card, yaani kadi nyekundu inayotembea. Kuna mengi yanasemwa juu yake na mashabiki wa Young Africans, lakini mashabiki wa Simba kusema kuwa hii ni kama ile stori ya sungura aliyetamani kuzipata ndizi mbivu, lakini kimo chake ikawa shida.
Baada ya kuruka mara nyingi bila mafanikio, akasema walahi sizitaki mbichi hizi. Mashabiki wa Simba wanaendelea kusisitiza kuwa pesa, fedha, njuruku alizopewa Sowah na klabu ya Simba zilimvutia zaidi ya ofa kutoka Jangwani. We una lipi la kusema juu ya hili? Unaungana na wanaosema kuwa Simba walimpiku Young Africans kwenye ofa ama Young Africans walimkataa Sowah kwa sababu za kinidhamu? Niambie hapo kwenye comment section. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Ulikuwa nami Sports Lady Gladjo. Endelea kukaa karibu na peji zetu kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.